Unajua ukiwa huna hela, hamnaga vipaumbele kwenye manunuzi. Kinanunuliwa kitu kutokana na hela iliyopo. Yaani hamnaga kitu kama nataka sijui mchele, sijui ndizi, sijui viazi, hakuna. Issue ni nataka chakula kitakachotosha hela yangu. Hamnaga kitu kama eti nataka sijui Alteza, sijui Passo, IST, hakuna. Nataka gari. Na mbaya zaidi ni kwamba ukiwa huna hela, watu waga wanajua tu. Hata wale wauzaji waga wanafahamu tu kwamba huyu mjomba hana hela. Isha kutokea ile situation unaenda kwenye kununua nguo kwa wale washikaji ambao wanauzaga nguo wale mtaani. Kwanza picha linaanza ni nguo. Sio sijui t-shirt, sijui shati, sijui pensi, hakuna. Hela itakachotosha ndo hicho hicho. Unafika pale unaanza kuuliza t-shirt. Oh mwanangu, hii t-shirt shilingi ngapi? Ah, hiyo mwanangu 10,000. Ah, hili shati mwanangu 15,000. Ah, suruali shilingi ngapi mwanangu? Hiyo 20,000 hiyo. Ah, nani ile pensi kule shilingi ngapi? Utasikia, kwa nini mwanangu unataka nini mwanangu? Unashindwa kujibu, utasikia, ah, mwanangu mimi nataka kitu kizuri, si unajua? Utasikia, ah, tafuta. Naendelea unatafuta, unahamia upande wa pili. Mwanangu, hii t-shirt za huku shilingi ngapi hizi? Utasikia, wewe mwanangu sikiliza nikwambie mwanangu, hizo mwanangu pesa ndefu mwanangu, wewe huko uwezi. Uwezi huko mwanangu. Pale ndo nagundua kwamba mjomba amesanuka kwamba sina hela. Amejuaje? Maskini haujifichi.